Leo nataka nikufundishe kwa vitendo, na ili itakuwa ni somo kubwa sana. Lengo la video hii sio kuonesha wingi wa vitu hivyo navyo, kwa sababu nafahamu kuna watu ambao wanatoa mpaka ndege kuna watu wanatoa mpaka magari, viwanja, lakini ni ule moyo wa utoaji. Kila mwaka au kila baada ya muda fulani nimekuwa na utaratibu wa kuvunja kabati langu na kuweza kutoa vitu na kuwasaidia watu, na kufanya hivyo miaka kadhaa sasa, na tulikuwa tukipeleka vijijini kuwasaidia watu mbalimbali, na nitakupa masomo machache kwenye hii video, lakini nataka kwanza uangalie, tuna nguo nzuri tu hii hapa. Wanafahamu blazer, hii ni blazer nzuri sana, lakini yenyewe tunaitoa kwamba iende ikasaidie huko kijijini. Unaweza kuona kuna mashati mazuri ya kisasa kabisa, bado ni mapya, sio kwamba ni vitu ambavyo vimeisha. Na kuna mashati mazuri unaweza kaona kisasa, yaani mashati kwa wale wanaokaa kwenye baridi, mashati ambayo yenye joto zuri. Unaweza kaona kuna suti mbalimbali nzuri tu ambayo tunatoa na unafuatilia. Na kuna t-shirt mbalimbali, kuna suti nzuri tu ambazo tumeamua kuzitoa kwa ajili ya kusaidia, mashati mazuri kisasa. Hizi ni suti ambazo sasa zinatoka zinaenda kusaidia. Unaweza kaona hii ni tuxedo wala wanafahamu, na yenyewe pia inatoka. Kwa hiyo kuna hizi ni kaunda nzuri tu kabisa, bado ziko vizuri, tai nzuri, nyingine zimetoka hata sio hapo kwenye nchi. Unaweza tai za mashati bado mazuri, hayo mashati yote haya mazuri bado mapya kabisa, sio tu ni labda ni vitu ambavyo hapana, vitu tunavyotoa wachungaji, shati la kichungaji, haya mashati ya kichungaji unafahamu bei yake ya huko kwenye baridi, makoti mazuri. Kwa hiyo hata viatu bado vingine ni viatu vipya hivi vizuri tu ambavyo tunavitoa viende vikasaidia kijijini huko. Vingine ni vifaa tu muda fupi tu, na ukaona mashati mazuri. Kama ungeamua kufungua biashara ya mtumba nafikiri ningetengeneza pesa nzuri. Kuna wakati tunafanya. Sasa nataka unisikilize wewe ambaye una nifuatilia, ni kama ulivyoona hapa. Jambo la kwanza ambalo nataka unisikilize ni kwamba nilipokuwa nafanya hili zoezi nilichagua zile nguo ambazo ni mbaya, viatu vibaya, nikaenda nikavichoma. Hiyo inatufundisha kwamba kwenye maisha kuna tabia ambazo unatakiwa uziache, ambazo ni tabia ambazo sio nzuri, na achana nazo. Lakini pia jambo lingine la kujifunza ni kwamba katika haya maisha ambayo tuko nayo ni kwamba kuna wakati ambapo utafika katika haya maisha, kuna wakati ambapo utafika umefanya mambo mengi makubwa. Ndio kwa najifunza kama saa hizo nguo zangu ambazo nimezitupa, nimezichoma, na wewe kuna wakati watu watatupa vyeti vyako, watachoma vyeti vyako, nyumba yako nzuri uliyojenga wataiharibu, degree zako, kila kitu kinaonekana sio chochote. Kwa hiyo kuna wakati kama huu ambao unakuja, lakini kwenye maisha kuna vitu ambavyo unavipenda, lakini ili kwenda hatua nyingine lazima uviachie. Hapa kuna nguo zangu ambazo kweli bado nilikuwa nazipenda, mashati kama haya mazuri, mashati kama haya, kama Arusha napoenda kwenye baridi, lakini nimeamua kuachia kwa ajili ya kwenda kwenye ngazi nyingine, kwamba sasa nataka kwenda kwenye hatua nyingine, lakini pia kuweza kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo nataka niongee na wewe kwamba kama unataka kwenda hatua mpya nyingine, lazima kuna tabia ambazo uzipendi au ambazo ni mbaya, lazima uziachie, lakini kuna tabia ambazo au kuna vitu ambavyo lazima pia uviachie, au marafiki ambao utengane nao, japokuwa uliona ni wazuri, kama haya mashati mazuri, Lakini inabidi uachie ili kwamba uende hatua nyingine katika maisha. Lakini pia wewe ambaye Mungu amekubariki, kumbuka na watu wengine huko kijijini ambao wanateseka. Kwa hiyo kwa kusema pia, kama wewe una nguo pia ungetamani kuleta, unaweza kuwasiliana na mimi. Mimi sipeleki kwa kijijini, lakini wako watu ambao wanafanya hiyo kazi ya kupeleka vijijini. Unaweza ukafanya hivyo na tukakupatia nafasi ukaweza kusaidia. Wachungaji watakuwa wanavaa sasa mashati mazuri, watavaa suti nzuri, na Mungu hata kuacha. Nimeona nikifanya hivyo miaka mingi, Mungu hajawahi kunipungukia. Mwaka 2003 nilikuwa nasafiri kwenda nchini Marekani, tulivamiwa na majambazi maeneo ya Kitengela kabla ya kufika Nairobi, na nilinyang'anywa kila kitu. Mimi nilifika Marekani nina suti tu ambayo imejaa damu. Hiyo ni habari nyingine ambayo sitaelezea leo, lakini nilipewa mabegi yasiyopungua matatu mpaka manne ya nguo, yani mpaka watu wakawa wananitania sasa mimi na nguo nyingi hata kuliko wazungu. Lakini ni nini? Kile unachokipanda utakivuna. Kwa hiyo Mungu akubariki ufuatia video hii, naomba ukabarikiwe. Haleluya, amen.